Mafunzo ambayo kwamba dada zetu na mama zetu na banati zetu watakana wachukue kutoka kwa Saida Aisha radhiallahu anha, maisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekupangia, basi ridhika na hayo, usitake makubwa zaidi ukamkalifisha mume wako. Leo banati zetu na dada zetu wanakuwa wakali. Mtu akishindwa kumnulia nguo ya harusi tu ataka talaka. Kuna harusi mwezi ujao ya kina fulani, nguo nimejaa nazo, kabati limejaa nguo, si uvae. Akwambia nitarudia vipi nguo mimi, nitaonekana vipi? Mbona sisi kanzu moja tuwavaa nikaha 20 Sheikh, na hakuna anayetuambia kitu. Mweke kanuni hizo kati yenu, mtusumbue sisi. Mtu akwambia nitairudia vipi nguo? Rudia. Utapungua nini ukirudia nguo? Sasa mimi sina uwezo, nikutolee wapi? Nikaibe? Mtu anakuwa mkali kwambia niregeshe kwetu, basi nipe talaka kama umeshindwa kununulia nguo. La ilaha illallah. Twajiiga na nani? Ama wanajiiga na nani dada zetu? Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha alikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hali kwamba baadhi ya hadithi zinataja ilikuwa nyumba ya Mtume haiwashwi moto masiku. Watu wanaishi kwa aswadaini, wanaishi kwa maji na tende peke yake, hakujulikani kupikwa. Leo kuna watu ambao kwamba hawezi kukata siku moja bila kitoweo. Yaani hata ukampikia wali na mchuzi, ugali na mboga, kwambia kipande cha samaki kiko wapi? Nyama iko wapi? Ikiwa baitu Rasulillah, nyumba ya kiumbe bora zaidi, inakaa miezi na miezi hakuwashwi moto. Nyumba zetu sisi kwa nini lazima ziwashwe moto kila siku? Na hali ilipokuwa ngumu zaidi, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasikizana kuwa wataka nafaka waongezewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam waongezewe matumizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ateremshiwa wahi, anaambia ya ayuha nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ewe Mtume, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa mwataka maisha ya dunia, wa zinataha, na mapambo yake, fata'ala, njoo umatti'kunna. Hashindi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kama tulivyosema, Mtume ndo alipewa mafatihu khazainil ardh, funguo za khazina za ardhi. Na anakuja malaika mwambie, ukitaka Jabal Uhud tukugeuzie liwe dhahabu, litakuwa dhahabu. Ukitaka kuwa nabii malika, nabii na ni mfalme, utakuwa. Lakini akachagua kuwa nabiyan abda, Akachagua kuwa ni nabii lakini ni abdi, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo anapata anashukuru, kesho anapata vile vile anashukuru, anamwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kumuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliposhuka aya hizi, anambia wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu ad-dar al-akhirah, ikiwa mnataka Mwenyezi Mungu na mtume wake na akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewaandalia wale muhsinati kati yenu ujira ambao kwamba ni mkubwa. Anamfuata wa kwanza Saida Aisha, amwambia nataka kukuchagulisha kati ya mambo mawili, lakini usifanye haraka katika kuchagua mpaka uwashauri wazazi wako. Akamsomea zile aya Saida Aisha akamwambia sichagui chochote ya Rasulullah mbali na wewe, nakutaka wewe, tasubiri hivyo hivyo. Akasubiri. Ni mwanadamu, alikosea taban, alitaka pengine, yani alihisi maisha yalikuwa ni magumu, lakini angalia baada ya hapo alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamvumilia yale maisha. Kwa hivyo mume wako ikiwa hana uwezo, mume ikiwa hana uwezo, mke atakikana fahamu, atakikana atambue hali yake, asimtie dhiki, asimtie pressure. Na vile vile haimaanishi kuwa wewe uende ukakae upakate mikono usifanye lolote. Toka nenda katafute kile ulichokipata, ikiwa ni kidogo atakiridhia, ikiwa ni kingi Mwenyezi Mungu awafungulia, atawafungulia. Lakini maisha ama raha ya maisha si lazima uishi katika majumba makubwa, wala ule katika meza yako vitoweo vitatu vinne, sijui kuna nyama, samaki, kuku. Hiyo si raha ya maisha. Raha ya maisha ni kile ambacho kwamba utakipata, utatoshelezeka na uko katika njia ya istiqama. Raghifu aishin wahidin taakuluhu fi zawiya wa kuzu ma'in baridin tashrabuhu min safiya wa ghurfatun nadhifatun nafsuka fiha hani'a wa zawjatun muti'atun 'aynuka 'anha radiya wa tiflatun jamilatun mahfufatun bil afiya La amri innaha kafiya au khairun min ad-dunya wa ma fiha, la amri innaha kafiya. Ukapata kipande cha mkate tu ukakila katika ubavu. Yani kuna watu wanaishi kijijini hapa, ni kijirum kimoja, imezungushwa na mbao ama pengine ni mabati, lakini ana raha kuliko yule anayekaa katika kasri. Pengine ana furaha na ana rahatul bal, utulivu wa moyo, utulivu wa akili kuliko yule ambaye kwamba anakaa katika nini, katika kasri. Mwanadamu ataikana nini? Ataka apate raghifu aish, apate chakula, apate kuzuma, glasi ya maji basi, na huku ana sehemu ya kujistiri, halali nje, kuna sehemu atajistiri ndani yake, kichumba kidogo pia cha mtosheleza, awe na mke ambaye kwamba ni mutia, mwenye kumtii, apate na kitoto kizuri hivi chenye afya. Ataka nini tena hapo? Khairun min ad-dunya wa ma fiha, hiyo ni bora kuliko dunia na vote viliomo ndani yake.